Uuzaji, ununuzi na usafirishaji wa punda nchini umetolewa ili kuokoa wanyama hao kutokana na hatari ya kutoweka. Washikadau kutoka idara ya polisi, mashirika ya kijamii na watetezi wa haki za wanyama wakikutana Kithyoko mpakani mwa Machakos na Kitui wametaka hatua kali dhidi ya usafirishaji wa punda kutokana na ongezeko la uchinjaji haramu. Wanasema mabwanyenye hununua punda vijijini kisiri, kuwasafirisha na kuwaua misituni, kisha kuuza nyama kwa njia za magendo, huku ngozi ikisafirishwa nje, hasa Uchina. Visa vya uchinjaji wa punda vimeongezeka Kitui, Embu na Machakos, huku bei za punda zikipanda.
County is the main supplier of donkeys to this sub-county, the Kithyoko market. We have agreed that we are going to stop the movement of donkeys, the slaughter of donkeys within Masinga and Migwani sub-county. Already we have discussed with our teams on the lower grounds, including the village managers, the chiefs and the assistant chiefs, and the National Police Service to organize on how we are going to stop it totally at the grassroots level.
Nani anapeana license? Nani anapeana hizi barua za kuuza nyama katika hizo butchery ambazo zinapatikana na hizo nyama? Ukienda Embu unazikuta saa hii nyama ziko, zilipatikana hata jana. Ni nani sasa anakagua ili wananchi wakikula wasije wakaambukizwa magonjwa? Tutaitikia kamwe uchinjaji wa punda uendelee, wizi uendelee, hii uchinjaji unafanyiwa katika machaka uendelee huku.
The donkey slaughtering, the interest is the skin. Therefore, we are saying when we allow the movement of donkeys from our county, they are ending up in bushes. And who are the beneficiary? They are the people, they are cartels who are selling the skin either to the international market.